You are the worthy Lamb.
Yesu, wewe ni mwanakondoo unayestahili.
Jesus, you are the worthy Lamb.
Yesu Kristo, wewe ni mwanakondoo unayestahili.
The Lamb without any spot or blemish.
Mwanakondoo ambaye alikuwa hana doa lolote.
The Lamb that had no sin.
Mwanakondoo ambaye alikuwa na dhambi.
The Holy Son of God.
Mwana pekee wa Mungu.
The Holy Son of God,
Mwana wa Mungu aliye mtakatifu,
who was crucified for our sins.
aliyesulubiwa kwa ajili ya wokovu wetu.
By your death and resurrection, we have life.
Kwa ajili ya kifo chako na kufufuka kwako tunao uzima.
By your death and resurrection, we have eternal hope.
Kwa kufa kwako na kufufuka kwako tunao tumaini la milele.
By your death and resurrection,
Kwa kifo chako na ufufuo wako
we stand with confidence before our God
tunasimama kwa ujasiri mbele za Mungu wetu,
because of the blood that you shed on the cross of Calvary.
kwa sababu ya damu yako uliyomwaga pale msalabani Kalvari.
Thank you for your blood, Jesus.
Asante kwa damu yako Yesu.
Let's lift up our voice and thank Jesus for the blood.
Tupaze sauti zetu na tumshukuru Yesu kwa ajili ya damu yake.
Thank you for the blood that you shed on the cross of Calvary.
Asante kwa damu yako uliyomwaga msalabani Kalvari.
The blood that cleanses me. The blood that gives me life.
Damu yako inayosafisha, damu yako inayonipa uzima, damu yako inayonisafisha, damu yako inayoniweka huru, damu yako inayonipa amani, damu yako inayonifanya kuwa mwenye haki, damu yako inayoniletea ukombozi, damu yako inayoleta uponyaji wangu, damu yako ambayo ni silaha ya vita vyangu vya kiroho.
The blood that cleanses me. The blood that sets me free. The blood that brings me peace. The blood that makes me righteous. The blood that brings my deliverance. The blood that brings my healing. The blood that is a weapon of my warfare. Thank you for the blood. In Jesus' name,
Mwambie Bwana asante katika jina la Yesu.
amen.
Amen.
Please be seated.
Tafadhali keti.
This morning, as we celebrate the resurrection of Jesus Christ,
Asubuhi ya leo tunaposherehekea ufufuo wa Yesu Kristo,
we will celebrate forever.
tutasherehekea milele,
Because we will celebrate here on earth.
kwa sababu tutasherehekea hapa duniani, na Yesu atakaporudi ili kutuchukua kwenda kuwa pamoja naye, tutasherehekea milele.
And when Jesus returns to take us to be with him, we shall celebrate forever. Shout hallelujah!
Sema haleluya.
Now help me to do something.
Nisaidie kufanya kitu.
Help me to stand up and talk to two or three people.
Nisaidie kusimama na kuongea na watu wawili au watatu.
Remind them, we are here to celebrate.
Wakumbushe tuko hapa kusherehekea.
There is no funeral here.
Hakuna mazishi au msiba hapa.
Kwa sababu nyuso za wengine wenu ni kama vile mmeenda msibani. Nimeona niwasaidie.
Mwambie jirani yako tuko hapa kusherehekea.
Nimeona niwasaidie tu kidogo.
We are here to celebrate.
Hallelujah. Tell them we are here to celebrate the resurrection of Jesus Christ.
Hallelujah. Mwambie tuko hapa kusherehekea ufufuo wa Yesu Kristo.
Jesus is alive.
Yesu yuko hai.
Jesus is alive.
Yesu yuko hai.
Jesus is alive.
Yesu yuko hai.
Oh, hallelujah, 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 hallelujah.
Hallelujah, hallelujah.
Amen. Amen.
Amen.
Let's be seated, people of God.
Tuketi watu wa Mungu.
We're going to look at 7 blessings of the blood of Jesus Christ.
Tutaenda kuangalia baraka 7 za damu ya Yesu Kristo.
There are so many blessings in the blood of Jesus,
Ziko baraka nyingi sana kwenye damu ya Yesu,
but we're going to look at just 7 of them.
lakini leo tutaangalia 7 kati ya hizo.
And as I share each one with you,
Nitakapokuwa nashiriki kila mmoja kwako, tutasimama na tutaiingiza kwenye matumizi yake.
we will stand up and we will appropriate it. We will speak it over our lives.
Tutaitamka juu ya maisha yetu.
The blood of Jesus was not shed only for pastors.
Damu ya Yesu haikumwagwa tu kwa ajili ya wachungaji.
The blood of Jesus was not shed only for bishops
Damu ya Yesu Kristo haikumwaga tu kwa ajili ya maaskofu,
or pastors or elders
wachungaji au wazee wa kanisa au viongozi kanisani.
or leaders in the church. The blood of Jesus was shed for every one of us.
Damu ya Yesu Kristo ilimwagwa kwa kila mmoja wetu.
And when you talk about a blessing,
Na unapozungumzia kuhusu baraka,
a blessing is something good which you do not deserve, but you get.
baraka ni kitu ambacho ni chema ambacho hukustahili lakini unakipata.
We didn't do anything to get these blessings.
Hatukufanya chochote kile ili kupata hizi baraka.
But in order for these blessings to be manifested in our lives,
Lakini ili hizi baraka ziweze kudhihirika kwenye maisha yetu, lazima tufanye kitu.
we must do something. We must receive them.
Lazima tuzipokee.
We must know them.
Lazima tuzifahamu.
We must receive them.
Lazima tuzipokee.
We must walk in them.
Lazima tutembee nazo.
So let's look at 7 blessings in the blood of Jesus Christ.
Sasa tuangalie hizo baraka 7 ziko ndani ya damu ya Yesu Kristo.
Leviticus chapter 17, verse 11.
Mambo ya Walawi 17:11.
I'm going to give you quite a number of scriptures
Nitakupa baadhi ya maandiko
so that you can go over these scriptures and this teaching other times in your life.
ili baadaye uweze kuyapitia ya maandiko na ya mafundisho wakati mwingine kwenye maisha yako, na uweze pia kushiriki na wengine.
And you can also share with others also. It is a foundational teaching.
Ni msingi wa mafundisho.
Ni mafundisho ya kimsingi.
Ni mafundisho ya kimsingi.
Leviticus chapter 17 and verse 11.
Mambo ya Walawi 17 mstari wa 11.
So people of God, you are going to help me
Watu wa Mungu, mtanisaidia
by being alert and smart.
kwa nyie kuwa makini.
So you read it for me.
Utanisomea.
1, 2, read.
Kwa kuwa uhai,
No, that's not Gloryland standard of reading.
hicho sio kiwango cha usomaji cha wana Gloryland.
We read loud and confident.
Tunasomaga kwa sauti na kwa ujasiri.
1, 2, read.
Kwa kuwa uhai wa mwili uko katika hiyo damu, nami nimewapa ninyi hiyo damu juu ya madhabahu ili kufanya upatanisho kwa ajili ya nafsi zenu, kwani ni hiyo damu ifanyayo upatanisho kwa sababu ya nafsi.
The life of the flesh is in the blood.
Uhai wa mwili uko katika damu.
The life of the flesh is in the blood.
Uhai wa mwili uko katika damu.
If you believe that Jesus Christ is God,
Kama unaamini Yesu Kristo ni Mungu,
and you believe that he came to the earth in the body of a man,
na kama unaamini alikuja duniani katika mwili wa mwanadamu,
then you know that he had flesh.
utajua ya kwamba alikuwa na mwili,
Then you will understand that when he shed his blood,
na utaelewa ya kwamba alipomwaga damu yake,
he was actually giving his life.
hata hivyo ni kwamba alikuwa anatoa uhai wake.
Hallelujah.
Haleluya.
Are you with me?
Uko na mimi?
John chapter 10,
Yohana sura ya 10
verse 10 to 15.
mstari wa 10 hadi wa 15.
John chapter 10,
Yohana sura ya 10
verses 10 up to 15.
mstari ule wa 10 mpaka wa 15.
Let's read it together.
Tusome wote kwa pamoja.
1, 2. These are the words of Jesus.
Haya ni maneno ya Yesu.
1, 2, read.
Mwizi huja tu kuiba, kuua na kuharibu. Mimi nilikuja ili wawe na uzima, tena wawe nao tele. Mimi ndimi mchungaji mwema. Mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Mtu wa mshahara wala si mchungaji, ambaye kondoo si mali yake, Muona mbwa mwitu anakuja, akawaacha kondoo na kukimbia, na mbwa mwitu wakamata na kuwatawanya. Yule hukimbia kwa kuwa ni mtu wa mshahara, wala mambo ya kondoo si kitu kwake. Mimi ndimi mchungaji mwema, nao walio wangu wananijua, nao walio wangu nawajua mimi.
Verse 15.
Mstari wa 15. Kama vile Baba alivyoni, nami nautoa uhai wangu kwa ajili ya kondoo.
He said, I lay down my life for the sheep.
Anasema nautoa uhai wangu kwa ajili ya kondoo.
The sheep are you and I.
Kondoo ni wewe na mimi.
And the one who is laying down his life is who?
Na yule aliyetoa uhai wake ni nani?
Jesus Christ.
Ni Yesu Kristo.
In verse 11, he said, I am the good shepherd.
Kwenye mstari wa 11 anasema mimi ni mchungaji mwema.
I am the good caretaker of the sheep.
Mimi ndiye ninayetunza wa kondoo vizuri.
And he said, the good shepherd has a sign.
Na anasema mchungaji mwema anayo ishara.
There's a sign for you to know who is a good shepherd.
Kuna ishara kwa wewe kujua mchungaji mwema nani.
He said the good shepherd gives his life for the sheep.
Anasema mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo zake.
Not only his time, not only taking them to where they will eat well,
Sio muda wake tu, sio tu kuwapeleka mahali pa kula vizuri,
but the good shepherd is ready to give his very life, his existence for the sheep.
lakini mchungaji mwema yuko tayari kutoa uwepo wake, kutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo zake.
So the first blessing in the blood of Jesus
Kwa hiyo baraka ya kwanza katika damu ya Yesu ni uhai.
is life. Say life.
Sema uhai.
Say life.
Sema uhai.
So stand on your feet.
Kwa hiyo simama kwa miguu yako.
As we have read the word of God, we know that there's no lie in the word of God.
Kama tulivyolisoma neno la Mungu, tunajua kwenye neno la Mungu hakuna uongo.
The life of Jesus is in his blood.
Uhai wa Yesu Kristo uko ndani ya damu yake.
He shed his blood on the cross of Calvary
Alimwaga damu yake kwenye msalaba pale Kalvari kwa ajili yako na kwa ajili yangu.
for me and for you. So by shedding his blood, he has given us the blessing of life.
Kwa yeye kumwaga damu yake ametupa baraka ya uhai.
Hallelujah.
Haleluya.
He is the good shepherd.
Yeye ni mchungaji mwema.
If you are his sheep today, you better know that you have life.
Kama wewe ni kondoo wake leo, unapaswa kujua kwamba una uhai.
So open your mouth and say, Lord,
Fungua kinywa chako na useme, Bwana,
I thank you for the life that you have given me.
asante kwa uhai ulionipa.
Thank you for the blessing of life that is in the blood of Jesus.
Asante kwa baraka ya uhai iliyoko ndani ya damu ya Yesu.
Thank you for the blessing of salvation.
Asante kwa baraka ya wokovu,
Because that life is salvation.
kwa sababu huo uhai ni wokovu, sio uhai wa kawaida, ni uhai wa milele, uhai wa milele.
It's not ordinary life. It is eternal life. Life forever. So lift up your hands if you are born again.
Kwa hiyo inua mikono yako kama umeokoka na umshukuru kwa ajili ya baraka ya uhai.
And thank you for the blessing of life. Thank you, thank you, thank you, Father.
Asante, asante Baba kwa baraka ya uhai. Yesu, asante kwa baraka ya uhai ambayo umeachilia maishani mwangu, kwa wewe kuimwaga damu yako pale msalabani na kuutoa uhai wako na kunipa uhai wako.
Thank you, Lord.
Asante kwa hiyo baraka, asante kwa hiyo baraka ya uhai ambao umeachilia maishani mwangu. Ninakushukuru asubuhi ya leo, ninasema asante, asante kwa baraka ya uhai.
Thank you, Father. Thank you. I have life.
Asante, ninao uhai.
Say, I have life.
Sema ninao uhai, ninao uhai, ninao uhai wa milele katika Kristo Yesu.
I have life. I have everlasting life in Christ Jesus. I have everlasting life.
Ninao uhai wa milele, baraka ya uhai kutoka kwenye damu ya Yesu.
The blessing of life from the blood of Jesus is my portion forever and ever.
Hilo ni fungu langu milele na milele.
Amen.
Amen.
Be seated.
Keti.
Revelations chapter 1 verse 5.
Ufunuo 1:5.
We are looking at 7 blessings in the blood of Jesus Christ.
Tunaangalia baraka 7 katika damu ya Yesu Kristo.
Next week, we are going to have the body of Jesus and the body and the blood of Jesus. We're going to share together
Wiki ijayo tutashiriki damu ya Yesu na mwili wa Yesu Jumapili.
on Sunday. Number 2, Revelations chapter 1 verse 5.
Jambo la pili, Ufunuo 1 mstari wa 5.
Let's read it together.
Tusome wote kwa pamoja.
Revelations chapter 1 verse 5.
Ufunuo sura ile ya kwanza ule mstari wa 5.
In Swahili, 1, 2, read.
Tena zitokazo kwa Yesu Kristo, shahidi aliye mwaminifu, mzaliwa wa kwanza wa waliokufa na mkuu wa wafalme wa dunia, yeye atupendaye na kutuosha dhambi zetu katika damu yake.
Hallelujah.
Haleluya.
The second blessing in the blood of Jesus Christ
Baraka ya pili iko ndani ya damu ya Yesu Kristo
is that that blood has the power to cleanse.
ni kwamba hiyo damu inayo nguvu ya kusafisha.
Hallelujah.
Haleluya.
The blood of Jesus will never lose its power.
Damu ya Yesu kamwe haitakaa ipoteze nguvu yake.
The blood of Jesus is the same yesterday, 2,000 and something years ago when he died and rose.
Damu ya Yesu ndio ile ile jana, miaka 2000 na kitu iliyopita yeye kufa na kufufuka.
The blood of Jesus is the same today.
Damu ya Yesu ndio hiyo hiyo leo,
And as long as you and I are here,
na ili mradi wewe na mimi bado tunaendelea kuwepo,
as long as there are human beings on earth,
ili mradi tu kutakuwa na wanadamu hapa duniani,
the blood of Jesus will still have the cleansing power.
damu ya Yesu bado itaendelea kuwa na nguvu inayosafisha.
So no matter where we have been,
Kwa haijalishi mahali tulipokuwepo, haijalishi kile ambacho tumefanya, haijalishi makosa yetu, tunapotubu na kuja kwa Mungu, damu ya Yesu Kristo
no matter what we have done, no matter our mistakes, when we repent and come to God, the blood of Jesus Christ has the power to wash us clean.
inayo nguvu ya kutusafisha na kutufanya kuwa safi, na tunaonekana kuwa wapya, tunaonekana wapya machoni pa Mungu wetu.
And we look fresh. We look new in the eyes of God. The blessing in the blood of Jesus,
Baraka ndani ya damu ya Yesu
it has cleaning power.
ina nguvu ya kusafisha,
It is stronger than Omo.
ina nguvu kuliko sabuni ya Omo,
It is stronger than Jik bleach.
ina nguvu kuliko hiyo Jik.
The blood of Jesus Christ.
Damu ya Yesu Kristo,
When you believe, when you appropriate it, it will cleanse you.
unapoamini, unapoitumia, itakusafisha.
1 John chapter 1 verse 7.
Waraka wa kwanza wa Yohana 1:7.
1 John chapter 1
Waraka wa kwanza wa Yohana 1 mstari ule wa 7.
verse 7. Let's read it together in Swahili.
Tusome wote kwa Kiswahili.
1, 2, read.
Bali tukienenda katika nuru Kama yeye alivyo katika nuru, tunashirikiana sisi kwa sisi, na damu yake Yesu mwana wake yatusafisha dhambi zetu.
Hallelujah.
Hallelujah.
The cleansing power of the blood of Jesus.
Nguvu ya utakaso ya damu ya Yesu Kristo.
However, there are a couple of conditions
Japokuwa kuna baadhi ya masharti kwenye ile andiko,
in this scripture We have to walk in the light and continue walking in the light
lazima tutembee nuruni na tuendelee kutembea katika hiyo nuru
as our Father is in the light.
kama vile Baba yetu alivyo nuruni.
And we have to continue in fellowship one with another.
Na lazima tuendelee kushirikiana sisi kwa sisi.
Then the blood of Jesus Christ will bring that second blessing.
Alafu sasa damu ya Yesu Kristo italeta hiyo baraka ya pili.
And anytime we need to be cleansed,
Na wakati wowote ambao tunahitaji kusafishwa,
the blood of Jesus continues to cleanse us.
damu ya Yesu Kristo itaendelea kutusafisha.
The Bible says, if anyone says he has no sin,
Biblia inasema yoyote yule akisema kwamba hana dhambi, huyo mtu ni mwongo.
he is a liar. Look at your neighbor, say, are you a liar?
Sasa mwangalie jirani yako muulize, je, wewe ni mwongo?
Let's stand on our feet.
Tusimame.
Ask for this second blessing
Omba kwa hii baraka ya pili iliyoko ndani ya damu ya Yesu ifanye kazi kwenye maisha yako.
in the blood of Jesus to work in your life. Say, Lord Jesus, I receive the blessing of cleansing by your precious blood.
Sema, Bwana Yesu, ninapokea baraka ya utakaso kwa damu yako ya thamani, nisafishe na dhambi zangu zote, yote ambayo nimeyafanya
Cleanse me from all my sins, all that I've done that has brought disagreement between you and I.
ambayo ameleta kutokuelewana kati yangu na wewe, yote niliyoyafanya ambayo ni makosa mbele zako,
All that I've done that is wrong in your sight. Let me receive the second blessing and let all my sins be cleansed away.
nami nikapokee baraka ya pili na dhambi zangu zote zisafishwe.
Talk to God, talk to God.
Ongea na Mungu, ongea na Mungu.
Receive the second blessing.
Pokea baraka ya pili ya utakaso.
Second blessing, which is cleansing, sufficient.
Pokea baraka ya pili ya utakaso. Usafishwe na uovu wako wote na dhambi zako zote kupitia hiyo damu ya Yesu Kristo.
Yes, Lord. I have made mistakes. I have done the wrong thing.
Damu ya Yesu inisafishe na kunitakasa.
I've gone to the wrong place.
Hiyo damu yako Yesu Kristo, mawazo yangu, maneno yangu, matendo yangu, tabia zangu, unisafishe na kunitakasa kwa damu yako Yesu Kristo, kwa damu yako Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu yako Yesu Kristo.
I've said the wrong things. I've thought the wrong things. I ask, oh God, that the blood of Jesus will cleanse my mind, cleanse my mind, cleanse my thoughts, cleanse my words, oh God. Let the meditations of my heart be acceptable in your sight, oh God, from now henceforth. Cleanse me, Lord God.
Mawazo ya moyo wangu, damu ya Yesu Kristo, fikra zangu, mienendo yangu na tabia zangu, nitakaswe kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, hata katika njia zangu, damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Cleanse me, Lord, in the name of Jesus. In Jesus' name. Amen.
Amen.
When you hear in Jesus' name, you say amen. In Jesus' name,
Amen.
please be seated.
Tafadhali keti.
The third blessing in the blood of Jesus Christ.
Baraka ya tatu katika damu ya Yesu Kristo.
If you are writing, you can write peace and reconciliation.
Unaweza ukaandika amani na upatanisho.
Peace and reconciliation.
Amani na upatanisho.
The blood of Jesus is the only agency
Sasa damu ya Yesu Kristo ndio kifaa pekee
that can bring us God's peace.
ambacho kinaweza kutuletea amani ya Mungu,
That can bring peace between you and God or me and God.
ambayo inaweza kuleta amani kati yako wewe na Mungu au kati yangu mimi na Mungu.
Reconciliation between you and God.
Upatanisho kati yako wewe na Mungu.
Because sometimes our lives are not taking us closer to God.
Kwa sababu wakati mwingine maisha yetu hayatupeleki karibu na Mungu.
The things that we are doing and the things that we are saying and the places we are going to, they cause a division between us and God.
Vitu tunavyovifanya na vitu ambavyo tunavisema, mahali ambapo tunaenda, kinasababisha mgawanyiko au mtengano kati yetu sisi na Mungu.
Even though we are children of God,
Japokuwa sisi ni watoto wa Mungu,
sometimes the peace gets broken.
saa nyingine ile amani inakuwa inavunjika.
But the blessing in the blood of Jesus
Lakini baraka iliyoko ndani ya damu ya Yesu ni kwamba amani inarejeshwa
is that peace is restored when we invoke the power of the blood of Jesus.
tunapokuwa tunavuta ile nguvu ya damu ya Yesu Kristo.
Ephesians chapter 2,
Waefeso sura ya 2
verses 13 to 17.
mstari wa 13 mpaka wa 17.
Ephesians chapter 2,
Waefeso sura ya 2
verses 13 to 17.
mstari wa 13 hadi wa 17.
It says, but now in Christ Jesus, you who sometime were far off are made nigh or near by the blood of Christ. For he is our peace, who has made both one and has broken down the middle wall of partition between us. Verse 15, having abolished in his flesh The enmity, even the law of commandments contained in ordinances, for to make in himself of twain one new man, so making peace. Verse 16. And that he might reconcile both unto God in one body by the cross, having slain the enmity thereby. And verse 17 says, and came and preached peace to you which were far away and to them that were near. We're going to read it together in Kiswahili
Tutasoma wote kwa Kiswahili
from verse 13 to 17.
kuanzia mstari wa 13 mpaka 17.
One to read.
Lakini sasa katika Kristo Yesu, ninyi mliokuwa mbali hapo kwanza, mmekuwa karibu kwa damu yake Kristo. Amani yetu, aliyefanya sisi sote tuliokuwa wawili kuwa mmoja, akibomoa kiambaza cha kati kilichotutenga, naye akiisha kuondoa ule uadui kwa mwili wake, ndiyo sheria ya amri zilizo katika maagizo, ili afanye hao wawili kuwa mtu mpya mmoja ndani ya nafsi yake, akafanya amani, akawapatanisha wote wawili na Mungu katika mwili mmoja kwa njia ya msalaba, akiisha kuwamalizia ule uadui kwa huo msalaba. Akaja akahubiri amani kwenu ninyi mliokuwa mbali, na amani kwao wale waliokuwa karibu.
Now, God had chosen the nation of Israel
Sasa Mungu alichagua taifa la Israeli
through their father Jacob.
kupitia baba yao Yakobo.
And because he chose them, they were near him.
Na kwa sababu aliwachagua, walikuwa karibu naye.
Are you an Israelite? Let me ask you.
Je, wewe ni Mwisraeli?
Are you an Israelite?
Wewe ni Mwisraeli?
Try going to Israel without a visa.
Wewe jaribu kwenda pale Israeli bila kuwa na kibali cha kuingia.
Then you will discover you are not an Israelite.
Utagundua kwamba wewe sio Mwisraeli.
We are only Israelites or part of the Israeli nation by faith,
Sasa sisi ni Waisraeli au tuko sehemu ya Waisraeli kwa imani,
not by passport.
sio kwa ile kadi ya kusafiria.
If you go to the airport, even if you manage to get on the plane,
Sasa hata ukifika pale uwanja wa ndege ukafanikiwa kuingia ndani ya ndege,
which I am very sure you cannot,
ambapo mimi na uhakika kabisa huwezi kuingia ndani ya ndege,
because the Israelis usually send their planes with their dogs and their immigration people to the airport here.
kwa sababu Waisraeli wao wanatuma ndege zao pamoja na watu wa uhamiaji ndani ya kiwanja cha ndege.
So you can't get on the plane by mistake.
Kwa hiyo huwezi kuingia ndani ya hiyo ndege kwa bahati mbaya.
So now this scripture, if you read from verse 1,
Sasa ile andiko ukisoma kuanzia mstari wa kwanza
is showing us that God had chosen a nation of people called Israel,
inaonyesha kwamba Mungu alichagua taifa ambalo linaitwa Israeli,
but he also wanted those of us who are not from that nation,
na anatutaka na sisi ambao hatutokani na lile taifa,
so that spiritually we can become like them.
ili na sisi kiroho tuweze kuwa kama wao,
That means spiritually we can become the apple of his eye,
ili kwamba kiroho na sisi tuweze kuwa mboni ya jicho lake,
so that spiritually we can become his people
ili kwamba kiroho tuweze kuwa watu wake,
and become entitled to everything that Israel was entitled to.
na sisi pia tuweze kustahili vyote ambavyo Waisraeli wanavipata.
Hallelujah.
Haleluya.
So the Bible says that through the shedding of the blood of Jesus,
Sasa Biblia inasema kupitia kumwaga kwa damu ya Yesu Kristo, hata wewe na mimi
even you and I, who were not born biologically Israeli,
ambao hatukuzaliwa katika ile biologically wa Israeli,
we and them have become one.
sisi na wao tumefanyika kuwa mmoja.
The blood of Jesus has removed every wall
Sasa damu ya Yesu Kristo imeondoa kila kiambaza
that existed between you and I and God.
ambacho kwa kinatuzuia kati yangu mimi, wewe na Mungu.
So when God looks at the chosen nation of Israel,
Mungu anapotazama lile taifa la Israeli alilolichagua,
anything that he has planned for them,
vyote ambavyo amepanga kwa ajili yao,
any protection that he has for them,
ulinzi wote alionao kwa ajili yao,
any future destiny that he has for them,
hatima yoyote alionayo kwa ajili yao,
any blessing that he has for them,
baraka zozote alizonazo kwa ajili yao,
any rights that he has for them,
haki zote alizonazo kwa ajili yao, wewe na mimi mahali hapa ambao ni wa Afrika,
you and I here, who are Africans, by the blood of Jesus, all those rights have become ours.
kwa damu ya Yesu Kristo, hizo haki zote zimefanyika na si kuwa za kwetu.
So although we cannot go to Israel without a visa,
Japokuwa hatuwezi kwenda kule Israeli bila kuwa na kibali cha kuingia kule,
In the spirit, we don't need a visa.
Kiroho hatuhitaji hicho kibali cha kuingia,
Because the visa has already been given by the blood of Jesus.
kwa sababu kibali tumeshapewa kwa damu ya Yesu Kristo.
So anything that is a promise in the Bible, anything that is good, anything that is powerful, anything that is everlasting, that God promised to the nation of Israel,
Kwa hiyo chochote kile ambacho ni ahadi kwenye Biblia, chochote ambacho ni chema, chochote ambacho ni cha nguvu, chochote ambacho ni cha milele ambacho Mungu ameahidi kwenye taifa la Israeli,
we had to wait for the blood of Jesus.
sisi tunapaswa kuisubiria damu ya Yesu.
So when the blood of Jesus arrived,
Damu ya Yesu inapokuwa imefika,
we are put into those blessings.
na sisi tunajiingiza ndani ya hizo baraka.
Hallelujah.
Haleluya.
So the third blessing we are looking at
Kwa hiyo baraka ya tatu ambayo tunaiangalia
is the blessing of peace and reconciliation.
ni baraka ya amani na upatanisho.
You can also read Colossians chapter 1.
Unaweza ukasoma pia kwenye Wakolosai sura ya kwanza,
You can read from verse 17 to 23.
ukasoma mstari wa 17 mpaka 23.
Colossians chapter 1
Wakolosai sura ya kwanza
from verse 17
kuanzia mstari wa 17 mpaka 23.
to 23. But for now, let's read just verse 20.
Sasa hivi tusome tu ule mstari wa 20.
Colossians chapter 1, verse 20.
Wakolosai 1 mstari wa 20.
1, 2, read. No, no, no. Read again. 1, 2, read. You read from your Bible.
Na kwa yeye kuvipatanisha vitu vyote na nafsi yake, akiisha kufanya amani kwa damu ya msalaba wake, kwa yeye ikiwa ni vitu vilivyo juu ya nchi au vilivyo mbinguni.
Okay. Let's read verse 20 again and we'll read verse 21.
Tusome mstari wa 20 na 21.
1, 2, read.
Na kwa yeye kuvipatanisha vitu vyote vya nafsi yake, akiisha kufanya amani kwa damu ya msalaba wake, kwa yeye ikiwa ni vitu vilivyo juu ya nchi au vilivyo mbinguni. Na ninyi mliokuwa hapo kwanza mmetengwa, tena adui kwa nia zenu, kwa matendo yenu mabaya, amewapatanisha sasa.
So let's rise on our feet and receive this blessing of the blood of Jesus.
Tusimame na kupokea hizi baraka za damu ya Yesu Kristo.
The blessing of peace between us and God.
Baraka za amani kati yetu na Mungu.
The blessing of reconciliation between us and God.
Baraka za upatanisho kati yetu na Mungu.
The blessing of bringing us to have the same rights as the chosen nation of God.
Baraka za kutuleta na sikuwa na haki sawasawa na zile taifa ambalo Mungu alilichagua, kwa sababu tumeokoka.
Because we are born again. Receive, receive, receive that blessing of the blood of Jesus.
Pokea, pokea hizo baraka. Pokea hiyo baraka iliyoko ndani ya Yesu.
Say, I have peace with God.
Sema ninayo amani na Mungu.
I want to see you open your mouth and lift up your hand and say, I have peace with God.
Nataka kuona ukifungua kinywa chako ukisema ninayo amani na Mungu.
I am reconciled to God through the blood of Jesus Christ.
Nimepatanishwa na Mungu kupitia damu ya Yesu Kristo.
There is no wall between me and God.
Hakuna ukuta kati yangu mimi na Mungu tena.
There is no anger. There is no quarrel between me and God.
Hakuna tena kiambaza ambacho kinatuzuia tena kati yangu mimi na Mungu.
There is no quarrel between me and God because of the blessing of the blood of Jesus.
Hakuna ugomvi kati yangu mimi na Mungu tena, kwa sababu ya baraka ya damu ya Yesu Kristo.
The blessing of peace and reconciliation.
Baraka ya amani na upatanisho.
I have peace with God.
Ninayo amani na Mungu.
I am reconciled to God. I was far away, but now I am in God.
Nimepatanishwa na Mungu wangu. Nilikuwa mbali hapo mwanzo, lakini sasa niko na Mungu.
I am in Christ Jesus.
Niko kwa Kristo Yesu.
I belong to God.
Mimi ni wa Mungu.
I am God's property.
Mimi ni mali ya Mungu.
Thank you, Jesus, for the blessing of your blood.
Asante Yesu kwa baraka ya damu yako.
Amen.
Amen.
Please be seated.
Tafadhali keti.
Number 4, Isaiah 61,
Nambari ya 4. Isaya 61 mstari wa 10 na wa 11.
10 and 11. Isaiah 61,
Isaya 61
10 and 11.
mstari wa 10 na wa 11.
Justification and sanctification.
Kuhesabiwa haki na kutakaswa.
Na kutakaswa. Are you there in Isaiah?
Umefika kwenye Isaya?
If you're there, say amen.
Kama umefika sema amina.
Please come to church with your Bible.
Tafadhali wewe unakuja kanisani na Biblia yako.
Don't ever depend on the screen,
Kama usitegemee tu hii screen.
because the screen may fail,
Saa nyingine hii screen inaweza ikashindwa kufanya kazi.
electricity may fail.
Umeme unaweza ukakatika.
A farmer cannot go to the farm without his instruments.
Mkulima hawezi kwenda shambani kwake bila kuwa na zana zake za kilimo.
You cannot say you are coming to church and you don't have a Bible.
Huwezi kusema unakuja kanisani alafu hauna Biblia.
What are you coming to do?
Unakuja kufanya nini?
Let us read verse 10 and 11
Tusome wote mstari wa 10 na 11.
from Isaiah 61. 1, 2, read.
Nitafurahi sana katika Bwana, nafsi yangu itashangilia katika Mungu wangu, maana amenivika mavazi ya wokovu, amenivika vazi la haki, kama bwana harusi ajipambavyo kwa kilemba cha maua, na kama bibi harusi ajipambavyo kwa vyombo vya dhahabu. Maana kama ni nchi itoavyo machipuko yake, na kama bustani itoavyo vipandwa ndani yake, ndivyo Bwana Mungu atakavyootesha haki na sifa mbele ya mataifa yote.
Hallelujah.
Haleluya.
This is another blessing that the blood of Jesus has brought.
Hii ni baraka nyingine ambayo damu ya Yesu Kristo imeleta.
We were nobody before God.
Hapo mwanzo tulikuwa sisi sio kitu mbele za Mungu.
The things that we were doing,
Vitu ambavyo tulikuwa tunavifanya,
God doesn't look at people who do those things.
Mungu atazami watu ambao walikuwa wanafanya hivyo vitu.
God doesn't use people who do those things.
Mungu hatumii watu ambao walikuwa wanafanya vitu vya namna hiyo.
The place where we were,
Mahali ambapo tulikuwa,
God will never have worked with us.
Mungu alikuwa kama hawezi kufanya na sisi.
But through the blood of Jesus,
Lakini kupitia damu ya Yesu,
the writer of this scripture says, I'm going to rejoice because I've discovered this blessing in the blood of Jesus.
mwandishi wa ile andiko alisema, nitaenda kufurahi kwa sababu nimetambua hii baraka iliyoko ndani ya damu ya Yesu.
By the blood of Jesus, God brings a robe
Kwa damu ya Yesu Mungu ameleta vazi, joho la haki.
of righteousness. By the blood of Jesus, God puts on a clean robe on me.
Kwa damu ya Yesu Mungu amenivika vazi safi.
I didn't even know I was dirty.
Mimi sikujua kwamba nilikuwa mchafu.
I didn't know I was not worthy.
Nilikuwa sijui kwamba sistahili.
But through the blood of Jesus, the robe of righteousness is mine.
Lakini kupitia damu ya Yesu Kristo, vazi la haki ni la kwangu.
Romans chapter 5.
Warumi sura ya 5.
Romans chapter 5,
Warumi sura ya 5 mstari wa 9 na mstari wa 10.
verse 9 and verse 10. Romans chapter 5, verses 9 and 10.
Warumi sura ya 5 mstari wa 9 na wa 10.
It says, much more then, being now justified by his blood, we shall be saved from wrath through him. For if, when we were enemies, we were reconciled to God by the death of his Son, much more being reconciled, we shall be saved by his life.
Warumi 5 mstari wa 9 na wa 10. Basi zaidi sana tukiisha kuhesabiwa haki katika damu yake, tutaokolewa kwa ghadhabu yake. Kwa maana ikiwa tulipokuwa adui tulipatanishwa na Mungu kwa mauti ya mwanaye, zaidi sana baada ya kupatanishwa tukaokolewa katika uzima wake.
Oh, hallelujah.
Haleluya.
Hebrews 13.
Waebrania 13.
You can read at home from verse 12 to 15.
Ukifika nyumbani unaweza kusoma kuanzia mstari wa 12 hadi wa 13.
Hebrews 13, verses 12 to 15.
Waebrania 13.
Let me read verse 12.
Ngoja nisome mstari wa 10.
Wherefore Jesus also, that he might sanctify the people with his own blood, suffered outside the gate. Verse 12.
Nitasoma. Kwa ajili ya hili Yesu naye, ili awatakase watu kwa damu yake mwenyewe, aliteswa nje ya lango.
We were outside the gate.
Tulikuwa nje ya lango.
Jesus was inside the gate.
Yesu yeye alikuwa ndani ya lango.
He was in heaven.
Alikuwa mbinguni.
He was in glory.
Alikuwa kwenye utukufu.
We needed to enter through that gate.
Tulihitaji kuingia kupitia hilo geti,
But we are not qualified.
lakini tulikuwa hatuna sifa.
The things that we have done,
Vitu ambavyo tumevifanya,
the things that our parents have done, the things we have thought, the things that we have imagined,
vitu ambavyo wazazi wetu walivifanya, vitu tulivyoviwaza, vitu ambavyo tumekuwa tukivitafakari,
all those things kept us outside the gate.
vitu vyote hivyo vilituweka nje ya lango.
But Jesus, everybody say Jesus Christ,
Lakini Yesu, sema Yesu Kristo,
he came outside that gate
alitoka kupitia hilo geti
and he put that robe of righteousness on us
na akatuvika hilo vazi la haki
so that we can be qualified to enter the city,
ili tuweze kuwa na sifa ya kuingia ndani ya hilo lango, kuingia mahali patakatifu,
to enter the holy place, to enter the place where God, who is of pure eyes,
kuingia mahali ambapo Mungu ambaye macho yake ni masafi sana.
that means his eyes cannot behold dirt and Trash.
Ina maana kwamba macho yake hayawezi kutazama takataka au uchafu.
Jesus came and suffered outside the gate
Yesu alikuja na akasimama pale nje ya geti ili uweze kuwa na nafasi
so that he will have the opportunity to put a robe of righteousness on me.
ya kuvaa lile vazi la haki juu yako,
So that when I enter the holy city, I will not be sent out.
ili ninapoingia mji mtakatifu sitafukuzwa nje.
His blood has brought us a blessing that our names are written among those who are qualified to enter the city.
Damu yake imetuletea baraka ya kwamba majina yetu yameandikwa kwenye orodha wale ambao wanastahili kuingia kwenye huo mji.
His suffering outside the gate
Kuteseka kwake pale nje ya geti
has put our names on the list
imeweka majina yetu kwenye orodha ya wale ambao wametakaswa.
of those who are sanctified. What is the meaning of sanctification?
Nini maana utakaso?
Those who have been turned by God.
Ni wale ambao wamegeuzwa na Mungu.
You know, sometimes somebody may receive Jesus.
Unajua saa nyingine mtu anaweza akawa amempokea Yesu.
Jesus is here, but they are still going in their own direction.
Yesu yuko hapa, lakini bado wanaenda kwenye njia zao wenyewe.
They've received Jesus with their mouth, but they are still going in their direction.
Wamepokea Yesu kwa vinywa vyao, lakini bado wanaenda kwenye njia zao.
But a sanctified man, a sanctified woman,
Lakini yule atakasaye, mwanamke ambaye alitakasa,
ametakaswa.
ambaye ametakaswa,
A sanctified man or woman
mwanaume au mwanamke aliyetakaswa
is the one who has received Jesus and has turned around and is following after Jesus.
ni yule aliyempokea Yesu na amegeuka na anamfuata Yesu.
The same word is used by Jesus
Neno hilo lilitumiwa na Yesu alipomwambia Petro,
when he said to Peter, when you are converted,
utakapogeuzwa,
when you are sanctified, because Jesus had disciples.
utakapotakaswa. Kwa sababu Yesu alikuwa na wanafunzi.
The disciples were following him.
Wanafunzi wake walikuwa wanamfuata.
Many of them were following him kichwa kichwa.
Wengi wao walikuwa wanamfuata tu ili mradi.
They were just following after him. They didn't know what they were doing.
Walikuwa wanamfuata tu na hawakujua walikuwa wanafanya nini.
And that's why Peter was able to deny Jesus.
Na ndio maana Petro aliweza kumkana Yesu.
That's why many of us, you and I, we have denied Jesus.
Ndio maana wengi wetu, mimi na wewe, tumeweza kumkana Yesu.
Because we are not yet sanctified.
Kwa sababu bado hatujatakaswa.
Because we are not yet converted.
Kwa sababu bado hatujageuzwa.
But the blood of Jesus has brought a blessing for us.
Lakini damu ya Yesu imeleta baraka kwa ajili yetu.
Not only justification,
Sio tu kuhesabiwa haki, vazi la haki, kama vile hatujawahi kufanya dhambi, lakini pia ndani ya hiyo damu ya Yesu
the robe of righteousness, as if we have never sinned, but also in the same blood of Jesus, there is power for us to be converted.
kuna nguvu ya sisi kuweza kutakaswa.
There is power for us to be sanctified.
Kuna nguvu ya sisi kuweza kutakaswa.
That means to be set apart for God's use.
Ina maana kutengwa kwa ajili ya matumizi ya Mungu.
Rise on your feet.
Simama kila mmoja, pokea hiyo baraka.
Receive that blessing. The blessing for justification.
Baraka kwa ajili ya wewe kuhesabiwa haki,
And the blessing of the blood of Jesus of sanctification.
na baraka ya damu ya Yesu Kristo kwa ajili ya utakaso.
Pray, pray, pray for yourself in the name of Jesus.
Jiombee, jiombee katika jina la Yesu.
Say, I want it.
Sema nahitaji.
I want it. I need it.
Sema nahitaji, sema nahitaji.
I need the blessing in the blood of Jesus.
Sema nahitaji baraka iliyoko ndani ya damu, baraka ya kuhesabiwa haki.
The blessing of justification. Not only that, I need the blessing of sanctification.
Sio hiyo tu pekee, nahitaji pia baraka ya utakaso.
I want to be converted.
Nahitaji kugeuzwa.
The power in the blood of Jesus
Nguvu iliyoko ndani ya damu ya Yesu inanisaidia mimi kuweza kugeuzwa, inanisaidia kuweza kutakaswa.
helps me to be converted. Helps me to be sanctified. Yes, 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 yes.
Ndio, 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 jiombe, jiombe, jiombe.
Speak, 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 speak.
Jitamkie, jitamkie.
This is your time.
Huu ni wakati wako.
Jesus didn't come in vain.
Yesu hakuja bure.
He knew your name on the cross of Calvary.
Alilijua jina lako pale msalabani Kalvari.
He did all these things for you and I.
Alifanya hivi vitu vyote kwa ajili yako na kwa ajili yangu.
All these blessings are yours.
Hizi baraka zote ni za kwako, ni baraka zangu pia.
They are my blessings also. Oh, hallelujah, hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah, hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Talk to God, talk to God.
Ongea na Mungu, ongea na Mungu.
Talk to God.
Ongea na Mungu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
You may be seated.
Unaweza kuketi.
Blessing number what?
Baraka ya ngapi?
Blessing number 5.
Baraka ya 5.
Isaiah 53
Isaya 53
verse 5.
mstari wa 5.
Isaiah 53 verse 5.
Isaya 53 mstari ule wa 5.
Listen, there are so many blessings in the blood of Jesus.
Sikiliza. Kuna baraka nyingi sana ndani ya damu ya Yesu.
I'm only sharing with you 7 today.
Mimi nashiriki na wewe 7 tu leo.
Okay? And some of the ones I've shared,
Sawa. Na baadhi ambazo nimezitaja tayari
they are double.
ni mbili mbili.
So there are so many blessings. Verse 5.
Kwa hiyo mstari wa 5.
1, 2, read.
Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, Alichubuliwa kwa maovu yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
Read it one more time. Isaiah chapter 53 and verse 5.
Soma tena. Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
So I'm not going to preach.
Siendi kuhubiri.
So I'm not going to talk about he was wounded for our transgression.
Sasa mimi siendi kuzungumzia kwamba alichubuliwa kwa ajili ya makosa yetu,
I won't talk about he was bruised for our iniquities,
wala sisemi kwamba alichubuliwa kwa maovu yetu
or that the chastisement of our peace was upon him.
au adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake.
I'm just looking at that last part.
Mimi naangalia ile kimstari cha mwisho, kipengele cha mwisho.
He says, and by his stripes
Anasema na kwa kupigwa kwake nimepona.
I am healed. That means
Hiyo ina maana
at that time when Jesus was being beaten,
wakati ule, wakati Yesu alikuwa anachapwa
2025 or something years ago,
miaka 2025 iliyopita huko,
at that time, your great, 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 great grandfather was not born.
wakati ule mababu wa babu zako kule alikuwa hajazaliwa,
My great, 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 great grandfather was not born.
na babu wa babu zangu huko alikuwa bado hajazaliwa.
But it was at that time when Jesus was beaten and blood came out from his back
Lakini ilikuwa ni wakati ule, wakati Yesu alikuwa anachapwa na damu yake ilikuwa inatoka mgongoni kwake,
and blood came out from his chest, blood came out from his arms, blood came out from his face, because they were not looking at where they were beaten.
na damu ilikuwa inatoka kwenye kifua chake, damu ilikuwa inatiririka kutoka kwenye mikono yake, ilikuwa inatoka kwenye uso wake, kwa sababu wale wachapaji walikuwa waangalia wanachapa wapi.
If you go and study the kind of whip that they used,
Ukienda kujifunza aina ya fimbo walikuwa wanatumia,
it has 39 tongues.
ilikuwa ina miba 39,
Tongues. Ndimi.
ndimi 39, 39, ikiwa imetengenezwa na ngozi,
39. 39. Made of leather. Goes. And on each of those tongues,
na kila moja hiyo ndimi
they put pieces of metal.
walikuwa wanaweka kipande cha chuma ambacho kimenolewa.
Sharp metal. So whenever they whip him like this,
Kwa hiyo popote walipokuwa wanamchapa hivi,
as they are removing that whip, it is coming out with meat.
wakati wanaondoa hiyo fimbo, ilikuwa inatoka na nyama, ilikuwa inatoka na damu.
It's coming out with blood. Why should somebody suffer that?
Kwa nini mtu ateseke hivyo?
Then me too, I will now come and suffer again.
Alafu mimi tena nje niteseke?
When he suffered it so that I don't have to suffer today.
Na yeye aliteseka ili mimi nisiteseke leo.
Because Satan is a liar.
Kwa sababu shetani yeye ni mwongo.
He will bring sickness to you and to me.
Ataleta magonjwa kwako na kwangu.
Kumbe, it was already paid for.
Na ilikuwa tayari imeshalipiwa.
Jesus had already agreed to be beaten.
Yesu tayari alishakubali kupigwa.
He could have called angels,
Angeweza kuita malaika, malaika milioni 1,
1 million angels, and they would scatter those soldiers.
na angeweza kuwasambaratisha wale wanajeshi wote.
But he had to pass through it.
Lakini ilibidi apitie yote hayo.
He was beaten properly.
Alichapwa. Alichapwa kweli kweli.
He was beaten.
Alichapwa.
Blood was shed.
Damu ilikuwa inamwagika.
And the blessing that you and I receive
Na baraka ambayo wewe na mimi tulipokea ni baraka ya uponyaji.
is the blessing of healing. There is healing.
Kuna uponyaji.
In Exodus 15 and verse 26,
Kwenye Kutoka 15 mstari wa 16
he said in the last part, I am the Lord that continually heals you.
anasema kwenye kipengele cha mwisho, anasema mimi ni Bwana ninayeendelea kukuponya.
Exodus 15 and verse 26.
Kutoka 15 mstari wa 26.
Not that I will heal you once,
Sio nitakuponya mara moja,
because the attacks will come many times.
kwa sababu mashambulizi yatakuja mara nyingi.
But any disease that is on this earth, that is under the earth, that is anywhere, Jesus was beaten to defeat that disease.
Lakini maradhi yoyote yale ambayo yako kwenye ulimwengu, ambayo yako chini ya ulimwengu, ambayo yako popote pale, Yesu Kristo alipigwa ili kushinda hayo maradhi.
So the blessing that we receive by the blood of Jesus is healing.
Kwa hiyo baraka ambayo tumeipokea kwa damu ya Yesu Kristo ni uponyaji.
Not only healing in our body,
Sio tu uponyaji kwa ajili ya miili yetu, uponyaji pia wa akili zetu,
healing in our mind, healing in our spirit.
uponyaji katika roho zetu.
If your spirit is wounded
Kama roho yako imejeruhiwa
because of things that people said to you
kwa sababu ya vitu ambavyo watu wanasema juu yako, kwa sababu ya vitu ambavyo watu wamekufanyia,
or things that people did to you, Jesus has paid for it.
Yesu ameshalipia.
Your healing is right there.
Uponyaji wako upo tayari.
If your mind is wounded, if your Body is wounded, the blessing in the blood of Jesus.
Kama akili yako imejeruhiwa, Kama mwili wako umejeruhiwa, baraka iliyoko ndani ya damu ya Yesu.
Number 5 is healing.
Nambari ya 5 ni uponyaji.
Rise on your feet and appropriate it.
Simama na uanze kutumia.
Receive the healing of God in your spirit, in your soul.
Pokea uponyaji wa Mungu katika roho yako, kwenye roho yako.
Say, Lord, I receive your healing.
Sema, Bwana, napokea uponyaji wako.
Jesus, I see already in your word that more than 2,000 years ago, you were wounded, you were beaten, and I was healed 2,000 years ago.
Sema, Yesu, nimeshaona kwenye neno lako ya kwamba zaidi ya miaka 2000 iliyopita wewe ulijeruhiwa, wewe ulipigwa, nami nimepona miaka 2000 iliyopita.
So I receive my healing now.
Kwa hiyo napokea uponyaji wangu sasa.
In my spirit, I receive my healing.
Katika roho yangu napokea uponyaji, kwenye mwili wangu napokea uponyaji, kwenye akili yangu napokea uponyaji.
In my body, I receive my healing. In my mind, I receive my healing. Any kind of sickness, the healing power, the healing blessing in the blood of Jesus is available for you today.
Aina yoyote ya ugonjwa, nguvu ya uponyaji, baraka ya uponyaji iliyoko ndani ya damu ya Yesu inapatikana kwa ajili yako.
Receive your healing. Receive your healing.
Pokea uponyaji, pokea uponyaji.
I receive my healing. I receive my healing.
Napokea uponyaji wangu, napokea uponyaji wangu, napokea uponyaji wangu, napokea uponyaji wangu
I receive my healing. I receive my healing. In the name of Jesus, I receive my healing. In Jesus' name.
katika jina la Yesu Kristo.
Please be seated.
Tafadhali keti.
We are looking at 7 blessings in the blood of Jesus Christ.
Tunaangalia baraka 7 ndani ya damu ya Yesu Kristo.
Our time is almost up. Look at number 6.
Angalia nambari ya 6.
Zechariah chapter 9, verse 11 to 12.
Zakaria sura ya 9 mstari wa 11 mpaka wa 12.
Zechariah chapter 9, verses 11 and 12.
Zakaria sura ile ya 9 mstari wa 11 hadi wa 12.
Are you there?
Je, umefika?
All right. Let's read verses 11 and 12.
Tusome mstari wa 11 na wa 12.
1, 2, read.
Na kwa habari zako wewe, kwa sababu ya damu ya agano lako, nimewatoa wafungwa wako katika shimo lile lisilo na maji. Irudieni ngome, enyi wafungwa wa tumaini. Hata hivi leo nasema ya kwamba nitakurudishia maradufu.
Hallelujah.
Haleluya.
We have been taught this scripture many times by Bishop.
Ili andiko tumefundishwa mara nyingi sana na askofu.
God the Father was speaking here.
Mungu Baba alikuwa anaongea mahali hapa,
And he was talking to Jesus in the first part,
na alikuwa anaongea na Yesu katika kile kipengele cha kwanza mstari wa 11, na kwenye mstari wa 12 alikuwa anaongea na wewe na mimi.
verse 11. And then in verse 12, he was talking to you and I. So what is the blessing in the blood of Jesus here?
Sasa baraka iliyoko ndani ya damu ya Yesu mahali hapa ni ipi?
Right, deliverance.
Andika ukombozi.
Deliverance.
Ukombozi.
Freedom from chains.
Sasa uhuru kutoka kwenye minyororo.
Freedom from chains.
Uhuru kutoka kwenye minyororo.
Freedom from prison.
Uhuru kutoka kwenye gereza.
Freedom from prison.
Uhuru kutoka kwenye gereza.
Freedom from the pit.
Uhuru kutoka kwenye shimo.
The pit that has no water.
Shimo ambalo halina maji.
Woo, hallelujah.
Haleluya.
I feel like preaching now.
Nahisi kama kuhubiri sasa.
Because our brother Joseph,
Kwa sababu ndugu yetu Yusufu,
his brothers were jealous of him.
ndugu zake walikuwa na wivu juu yake
And they sent him down into the pit.
na wakamtupa kwenye shimo.
And it was not enough.
Na bado haikutosha, wakamtoa kwenye hilo shimo
They took him from the pit and they thought they were selling him.
na wakadhani kwamba wamemuuza,
But they were sending him to his destiny.
lakini walikuwa wanampeleka kwenye hatima yake.
They were sending Joseph to his destiny.
Walikuwa wanampeleka Yusufu kwenye hatima yake.
Hallelujah.
Haleluya.
I see all of you who are in a pit today.
Ninaona wote ambao mko kwenye shimo leo, aina yoyote ile ya shimo, Biblia inasema kwenye mstari wa 12,
Any type of pit. The Bible says in verse 12, turn you to your stronghold, you prisoners of hope.
irudieni ngome enyi wafungwa wa tumaini.
And we have been taught that our stronghold is Jesus himself.
Na tumefundishwa ya kwamba ngome yetu kuu ni Yesu Kristo mwenyewe.
Our stronghold is the blood of Jesus.
Ngome yetu kuu ni damu ya Yesu Kristo.
And that's why in verse 11, when God was talking, the Father was talking to Jesus,
Na ndio maana kwenye mstari wa 11, wakati Baba alikuwa anaongea na Yesu
he says, as for you also, Jesus, by the blood of your covenant, which you have with me, the Father,
na akasema, na kwa habari zako wewe Yesu, kwa damu ya agano lako ambao ulikuwa nalo kati yangu mimi Baba,
I will send Forth your prisoners,
Nitawatoa wafungwa wako, watoto wako, wale wanaokuamini, wale wanaokutumaini wewe.
your children, your believers, those who trust in you. Jesus, any pit that they find themselves in, I will send them out of the pit by the blood of your covenant.
Yesu, shimo lolote ambalo watajikuta wako ndani yake, nitawatoa kwenye hilo shimo kwa damu ya agano lako.
The blessing of the blood of Jesus is that any pit that they take you to,
Baraka ya damu ya Yesu Kristo ni kwamba shimo lolote ambalo watakupeleka, ukombozi unaweza ukawa kwako, lakini wewe unaweza kuamua kubaki pale.
deliverance can be yours. But you can decide to remain there. The blood will be available.
Damu itakuwa inapatikana, haitafanya kazi kwako.
It will not work for you. But when you call on the blood of Jesus, the blessing in the blood of Jesus can remove you from any pit.
Lakini utakapoitia damu ya Yesu Kristo, ile baraka iliyoko ndani ya damu ya Yesu Kristo itakuondoa kutoka kwenye shimo lolote.
Rise on your feet now and use this blessing of deliverance in the blood of Jesus.
Simama sasa na utumie hii baraka ya ukombozi iliyoko ndani ya damu ya Yesu.
Decree that you are out of every pit because of the blood of Jesus.
Jitangazia kwamba umetoka kwenye shimo kwa sababu ya damu ya Yesu.
You are free from any chain.
Uko huru kutoka kwenye mnyororo wote.
You are free from any chains.
Uko huru kutoka kwenye mnyororo wote.
You are free from any prison because of the blood of Jesus.
Uko huru kutoka kwenye gereza lolote kwa sababu ya damu ya Yesu Kristo. Jitangazie, jitangazie.
Oh, I wish I had people who want to be free in this place.
Natamani ningekuwa na watu ambao wanataka kuwa huru mahali hapa.
I wish I had people who don't want to be in the pit in this place.
Natamani ningekuwa na watu ambao hawataki kubaki kwenye mashimo.
I wish I had people who want to come out of the pit into their destiny in this place.
Natamani kuwa na watu ambao wanataka kutoka kwenye mashimo na kwenda kwenye hatima zao leo.
You better pray. You better pray.
Omba, jiombee.
I am not praying for you.
Mimi sikuombei.
You better pray.
Bora ujiombee.
This is your opportunity.
Hii ndio nafasi yako.
The pit of backwardness.
Lile shimo la kurudi nyuma.
The pit of lack of favor.
Sasa shimo la kukosa upendeleo.
The pit of falling into sin every time.
Shimo la wewe kuanguka kwenye dhambi kila wakati.
Deliverance is here by the blood of Jesus Christ.
Ukombozi uko mahali hapa kwa damu ya Yesu Kristo.
The blessing of deliverance.
Baraka za ukombozi.
The blessing of deliverance.
Baraka za ukombozi.
The blessing of deliverance.
Baraka ya ukombozi.
Yes, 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 yes.
Ndio, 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 ndio. Jiombee, jiombee. Jitangazie, jitangazie. Ukombozi kutoka kwenye hilo shimo. Ukombozi kutoka kwenye hiyo minyororo.
Freedom, freedom is mine. Freedom is mine.
Ukombozi kutoka kwenye hilo gereza.
Freedom is mine. Freedom is mine.
Ukombozi kutoka kwenye hiyo minyororo.
Freedom is mine.
Hiyo minyororo iliyofunga, hizo kamba zilizokufunga, najiona nikitoka katika jina la Yesu Kristo.
Freedom is mine. Freedom is mine. Woo! While you are standing,
Ukiwa umesimama,
Galatians chapter 3 verse 13.
Wagalatia 3:13.
Galatians chapter 3
Wagalatia 3
verse 13.
mstari wa 13.
Listen.
Sikiliza.
Deliverance is a reality.
Sasa ukombozi ni uhalisia.
Don't deceive yourself.
Usijidanganye.
Oh, because I'm born again.
Kwa sababu mimi nimeokoka.
I've been born again for 20 years.
Nimeokoka kwa miaka 20.
You still need deliverance in many areas.
Bado unahitaji ukombozi kwenye maeneo mengi.
Galatians chapter 3 verse 13. Let's read it together.
Wagalatia 3:13, tusome wote kwa pamoja.
1, 2, read.
Kristo alitukomboa katika laana ya Torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu. Maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwaye juu ya mti.
Cursed is everyone that hangs on a tree.
Amelaaniwa kila mtu aangikwaye juu ya mti.
Where was Jesus crucified?
Yesu alisulubiwa akatundikwa hapo
It was a tree.
kwenye mti.
They cut two pieces of tree.
Walikata mbao mbili za mti, mmoja akailaza hivi.
They put one like this. That was punishment for thieves.
Hiyo ilikuwa ni adhabu ya waizi, sio waizi wa kawaida.
Not ordinary thieves. Those thieves who used to steal and kill.
Sasa ni wale majambazi ambao wanaiba na wanaua.
So Jesus agreed to go through the worst punishment
Kwa hiyo Yesu alikubali kuingia kwenye adhabu isiyo ya kawaida,
so that no matter what binds me today,
ya kwamba haijalishi kile ambacho kitanifunga leo,
no matter what is holding me down today,
haijalishi kile ambacho kinanishikilia chini leo,
he has already paid it on the cross of Calvary.
tayari alishalipa pale msalabani Kalvari.
I want you to open your mouth again.
Nataka ufungue kinywa chako tena, jitangazie ukombozi wako.
Proclaim your deliverance. Even if your grandmother has cursed you,
Hata kama bibi yako amekulaani,
even if your neighbor has cursed you, Jesus was made a curse for you.
hata kama majirani zako amekulaani, Yesu alishafanyika laana kwa ajili yako.
You cannot be cursed again.
Huwezi kulaaniwa tena.
Open your mouth and decree your deliverance in the name of Jesus.
Fungua kinywa chako na ujitangazie ukombozi wako katika jina la Yesu.
Declare your deliverance in the name of Jesus.
Jitangazie ukombozi wako. Jitangazie. Haijalishi nani akikulaani, Haijalishi walikulaani wapi, jitangazie laana imeondolewa juu yako. Yesu alichukua hiyo laana. Yesu alichukua hiyo laana. Haijalishi nani alilaani, haijalishi laana inatoka wapi, ya ukoo, ya kifamilia, hiyo laana imeondolewa juu yangu. Hiyo laana imeondolewa kwenye uzao wangu. Hiyo laana imeondolewa kwenye familia yangu. Hiyo laana imeondolewa juu yangu katika jina la Yesu Kristo. Mimi sio laana.
Decree your freedom. Decree your freedom.
Jitangazie uhuru wako.
Decree your freedom.
Jitangazie uhuru wako.
You must not go back bound. You must not return to your house bound today.
Hautaki kurudi nyumba yako ukiwa umefungwa tena.
Deliverance is yours. The blessing in the blood of Jesus.
Ukombozi ni wako.
The blessing in the blood of Jesus is your deliverance, your freedom.
Baraka iliyoko ndani ya baraka ndani ya damu ya Yesu ni ukombozi wako, uhuru wako, mnyororo wote, kamba yoyote, uko huru mbali na hiyo kamba kwa damu ya Yesu Kristo.
Any chain, anybody who spoken, you are free. You are free. You are free by the blood of Jesus. We are free by the blood of his covenant.
Uko huru kwa damu ya Yesu Kristo.
We are free by the blood of his power.
Uko huru kwa damu ya Yesu Kristo.
Rekato, rikato, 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 batokoto bregedesa. Freedom is yours.
Uhuru ni wa kwako.
It is a blessing of the blood of Jesus.
Ni baraka iliyoko ndani ya damu ya Yesu.
You are a child of God.
Wewe ni mtoto wa Mungu.
You cannot remain in prison.
Hauwezi kubaki kwenye gereza.
The prison of poverty.
Gereza la umaskini.
The prison of lack of progress.
Gereza la kukosa maendeleo.
The prison of bitterness.
Gereza la uchungu.
The prison of hatred.
Gereza la chuki.
The prison of rejection.
Gereza la kukataliwa.
It is not your portion.
Sio fungu lako.
No, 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 no.
Hapana, hapana, hapana.
You are free. You are free.
Uko huru, uko huru, uko huru kwa damu ya Yesu.
You are free by the blood of Jesus. By the blood of Jesus.
Kwa damu ya Yesu Kristo.
In Jesus' name.
Katika jina la Yesu.
And the people of God said,
Na watu wa Mungu wakasema,
and the free people said, and the delivered people said.
na watu walio huru wakasema, na watu waliokombolewa wakasema.
The last one for today.
Ya mwisho kwa leo,
We're looking at 7 blessings in the blood of Jesus.
tunaangalia baraka 7 zilizoko ndani ya damu ya Yesu.
Weapon. It's a weapon. The blood of Jesus is a weapon.
Damu ya Yesu Kristo ni silaha.
And in this our season of warfare,
Na haya majira yetu ya vita vya kiroho kwa miezi 3 ijayo,
for the next 3 months, you better get yourself acquainted with this weapon.
sasa lazima ujiandae tayari na hizi silaha.
Open your Bible and study about the blood of Jesus as a weapon.
Fungua Biblia yako na ujifunze damu ya Yesu kama silaha.
For today, read Revelations chapter 12.
Kwa leo soma Ufunuo sura ya 12.
The Revelation of John,
Ufunuo wa Yohana
chapter 12 and verse 11.
sura ya 12 mstari wa 11.
Revelation chapter 12 and verse 11.
Ufunuo 12 mstari wa 11.
And we're going to read it together.
Tutasoma wote kwa pamoja.
Are you ready?
Uko tayari?
1, 2, read.
Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa.
Hallelujah.
Hallelujah.
Let's read it one more time.
Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa.
Let me tell you something.
Ngoja nikwambie kitu.
Shh, don't tell anybody.
Usimwambie yeyote.
This war,
Hii vita
it was in heaven, in the presence of God.
ilikuwa kule mbinguni katika uwepo wa Mungu.
But even in the presence of God,
Unajua hata katika uwepo wa Mungu
they needed the blood of the Lamb.
walihitaji damu ya mwanakondoo.
Heaven is a holy place.
Mbinguni ni mahali patakatifu.
Heaven is a beautiful place.
Mbinguni ni mahali pazuri.
We want to go there when we finish our time here.
Tutakapomaliza muda wetu tunataka tufike huko.
But they needed the blood of Jesus there.
Lakini walihitaji damu ya Yesu Kristo.
What about here?
Sasa vipi kuhusu hapa duniani?
Where somebody is smiling with you,
Mahali ambapo mtu anakutabasamia
but they are thinking about how to kill you.
lakini wanawaza namna ya kukuua.
What about here?
Vipi kuhusu hapa duniani?
Where somebody is pretending to be good,
Wakati mtu anajifanya kuwa mzuri
but they have already planned your downfall.
lakini tayari wameshapanga anguko lako.
If they needed the blood of Jesus in heaven
Kama kule mbinguni walihitaji damu ya Yesu ili waweze kushinda, ndugu yangu, dada, unahitaji damu ya Yesu.
in order to overcome, brother, sister, you need the blood of Jesus. The blessing Of the blood of Jesus, number 7, is that it's a weapon.
Baraka ya damu ya Yesu Kristo nambari ya 7 ni kwamba ni silaha.
I want you to employ the blood of Jesus against everything that the enemy has written concerning your life.
Nataka uiajiri hiyo damu ya Yesu dhidi ya kila kitu ambacho adui ameandika kuhusu maisha yako.
Anything that the enemy has written concerning your children.
Kila kitu ambacho adui ameandika dhidi ya watoto wako.
Anything that the enemy has written concerning your marriage.
Kila kitu ambacho adui ameandika kuhusu ndoa yako, kuhusu biashara yako, kuhusu kazi yako, kuhusu mahusiano yako.
Concerning your business. Concerning your job. Concerning your relationship. Employ the blood of Jesus.
Sasa wewe iajiri damu ya Yesu.
Say, I have victory
Sema ninao ushindi
because of the speaking of the blood of Jesus.
kwa sababu ya kunena kwa damu ya Yesu Kristo.
Because the blood of Jesus
Kwa sababu damu ya Yesu Kristo
is my weapon.
ni silaha yangu.
Through the blood of Jesus,
Kupitia damu ya Yesu Kristo
I will overcome.
nitashinda.
Begin to decree.
Anza kutangaza, anza kutamka, anza kutamka.
Begin to declare. If you have a specific situation, declare it, declare it, declare it.
Kama una hali bayana, jitangazie, jitangazie ushindi kwenye hilo eneo.
Declare it.
Jitangazie ushindi.
By the blood of Jesus, I overcome every sickness in my body.
Kwa damu ya Yesu Kristo nimeshinda.
By the blood of Jesus, I overcome every situation in my office.
Nimeshinda kila maradhi, kila ugonjwa, nimeshinda kila kupungukiwa, kila umaskini, nimeushinda kwenye maisha yangu katika jina la Yesu Kristo.
By the blood of Jesus, I overcome every situation of poverty. By the blood of Jesus, I overcome. By the blood of Jesus, I overcome.
Kwenye ufahamu wangu, kwenye akili yangu, nimeshinda, nimeshinda kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo.
By the blood of Jesus, I overcome. By the blood of Jesus, I overcome. By the blood of Jesus, I overcome. By the blood of Jesus, I overcome.
Nimeshinda kila hali za kinyume zilizoko kwenye maisha yangu kwa damu ya Yesu Kristo.